Kwenye mtaa wako tumekutana katika miaka mitatu, na niseme ilikuwa ni kawaida wabunge wakichaguliwa wanapotea kwenda Dodoma, lakini mimi kwa sababu ni mkokoti wenu, tunashinda na nyinyi kwenye mitaa, kwenye kata, kusuluhisha migogoro na tatizo tulionazo katika mitaa yetu. Kama kuna tatizo la shule, nimekuja kipaumbele na kusema shule hii lazima ijengwe. Ametoka hapa Mheshimiwa Komote, tulienda pale Kuibanga, shule ilikuwa imeshindikana eneo dogo, nikasema hapa shule lazima ijengwe. Nikatoa shilingi milioni 17 na shule ikapauliwa, na leo tunapozungumza watoto wetu wanasoma pale. Kuibanga oye! Kuibanga oye! Miaka mitano iliyopita tulikuwa tumeahidiwa kwamba ingejengwa shule, ingejengwa ghorofa hapa Sabasaba. Mimi nikasema uwezo wa kujenga ghorofa sina, lakini tunaweza tukapata eneo tukajenga shule. Nikatoa shilingi milioni 35 tukanunua eneo na shule inajengwa pale. CCM oye! Sabasaba oye! Sabasaba oye! Ilikuwa imeshindikana katika kata ya Nyandoto. Ukienda pale Nyandoto, shule walikuwa hawana shule ya sekondari, walikuwa wanatembea mwendo mrefu kwenda kule Iganana, na wakati mwingine wanaenda kule Nyandoto sekondari. Lakini tukasema lazima shule ya sekondari ijengwe hapa Nyagesese, lakini tukaongeza na vituo vya afya kule Masurura na pale Nyagesese. Lakini pia tuna mipango mingine ya kuhakikisha kwamba tunajenga shule ya sekondari pale Masurura ili watoto wasitembee mwendo mrefu kwenda kutafuta elimu. Na sio hiyo tu ndugu zangu, kwa sababu nilijua imani mliokuwa na mimi, nikasema haiwezekani watu wao wanatoka hapa kwenda kutafuta huduma ya x-ray kule wilaya ya Rorya. Nikasafiri kwenda Sweden kwenda kutafuta vifaa tiba ili akina mama wasihangaike, ili wazee wetu wasihangaike, ili vijana wetu wasihangaike. Leo hii ninaposimama mbele yenu, ukienda katika hospitali yetu ya Bomani utakuta vitanda unaolalia pale, mashuka unayohudumiwa nayo pale, x-ray unayohudumiwa nayo pale, vifaa vyote vya vipimo unayohudumiwa. Ukienda katika vituo vya afya, ukitaka katika zahanati utakuta pale Michael Kembaki. Nilijua mmenituma, nilikuwa na uwezo kabisa vile vifaa kuvifanyia vitu vyovyote, ningeweza kuvihamisha nivipeleke hata Morogoro au Mwanza nikafungua hospitali, kwa sababu vilikuwa na gharama zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Lakini ukienda katika mashule utakuta kila shule tumetengeneza zaidi ya madawati 900 katika jimbo hili, na tunagawa madawati kila mwaka ili kupunguza tatizo la ukosefu wa madawati katika shule zetu. Kazi hii nzuri ambayo tumeifanya, ambayo tumeshirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi, ndio maana leo nimekuja hapa ndugu zangu nikiwa na neno moja kwenu. Ninajua tumefanya vizuri kwa sababu tulikuwa na madiwani wachapakazi ambao wamenipa ushirikiano, lakini pia nilikuwa na wenye viti wa mitaa ambao wametokana na CCM ambao tumeshirikiana nao kufanya kazi. Leo ninapokuja hapa, ninakuja hapa kuwaomba wana Tarime mnisaidie, tumsaidie rais wetu ambaye tumeomba, nilikuwa nikiomba pesa na anatoa pesa kwa ajili ya wanatarime. Nitoe tu mfano kidogo ndugu zangu. Katika jimbo letu la Tarime, maji ambayo tulikuwa tunatumia yalikuwa ni maji yamechanganyikana na tope. Lakini leo hii ukienda pale Nyandurumo, rais wetu ameidhinisha pesa kwa ajili ya kujenga chujio ambao sasa maji yanachujwa. Lakini hiyo haitoshi, kuna maji pale Chomete ambayo yana supply maji katika kata ya Sabasaba, Nyamisangura na Nkende. Tuna maji pale Gimenya ambayo yana supply maji katika kata ya Turwa na katika kata ya Sabasaba. Tunao maji pale Tagota. Ukienda Kibaga sasa hivi watu wanafungulia maji namna hii, wanaoga maji. CCM oye! Ukienda pale Itununo maji yapo, lakini rais tulipopeleka hoja kwamba wana Tarime wanatumia maji ambayo yana tope, akaidhinisha zaidi ya bilioni 134 ili watu wa Tarime tupate maji safi na salama kutoka.
Kutoka Ziwa Victoria. Makofi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi ni mkogoti wenu. Na mkogoti enkagiri yonsi tena karuchi umuntu atabutire mkogoti wae. Ni rahisi kusahau mutangi, lakini umukogoti na kao kao. Agakondo karagambi ga kao kao. Na nimbi na kenyu kenyu. CCM oye! Omukogoti ni wakumaiga umwibuli nekyakolerwa. Umwibuli nekyakunyora ibyakulya. Umwibuli heakurara. Na ndio maana mimi nikasema nitawatumikia wana Tarime hata kwa kile kidogo ambacho nakipata mfukoni badala ya kufanya maendeleo yangu. Sasa nawaomba ndugu zangu wana Tarime, leo hii ninataka niwalete vijana, nataka niwalete wazee wenye hekima, nataka niwalete wamama wenye busara hapa ili muwaone, mshirikiane na sisi kuhakikisha kwamba tunaendeleza maendeleo katika mitaa yetu. Kweli si kweli? Wakati tulikuwa tunaomba kura kwenye mitaa, gari zetu zilikuwa zinakwama, tulikuwa hatupati mvua wakati ilikuwa inanyesha. Ni mimi natumia gari ya VX, lakini nilikuwa nakwama. Lakini leo hii hata baiskeli haikwami, hata ukitembea unatembea sehemu nzuri. Zile barabara ambazo hazijakamilika, ndio maana nakuja hapa nasema ili tuendeleze kutengeneza barabara katika maeneo yetu, ili tuendeleze kujenga barabara, ili tuendeleze kuleta umeme sehemu ambazo umeme haujafika, ili tuendeleze kujenga shule, ili tuendeleze kujenga vituo vya afya na zahanati. Ninaomba tumzawadie, tumpe kura za ndio Chama cha Mapinduzi na wagombea wake ambao wako hapa wamependeza kweli kweli. CCM oye! Mimi naomba muwaone hapo walivyopendeza. Leo nimeamua kufanya mkutano leo tarehe 21. Mnajua kwa nini? Nilisikia leo Tundu Lissu anakuja hapa. Nikataka nijue kati ya Tundu Lissu maneno mengi hakuna vitendo na CCM ambayo inaongozwa jimbo la Tarime mjini Michael Kembaki, ni nani atakuwa na nyomi? Na mimi wakati nimekaa hapa nilikuwa naulizia huko vipi? Nimesikia kule watu hakueleweki. Niwashukuru sana wanatarime kwa imani hii kubwa ambayo mnayo kwa Chama cha Mapinduzi. Na niwashukuru sana wanatarime kwa imani ambayo mnayo juu yangu Michael Kembaki. Na niwashukuru sana kwa imani kubwa ambayo mnayo kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Niwapunga mkono namna hii. CCM oye!
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.